Na salama.
Asante Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imekuwa na nia njema ya kuendelea kutatua changamoto ya maji hasa kwenye maeneo yetu, na imeweza kununua magari ya kuchimba visima na kuyagawa kwenye mikoa yetu, lakini changamoto ni gharama kubwa ambayo inajitokeza pale taasisi za serikali inapotaka kuyatumia magari hayo. Je, ni upi mwongozo wa serikali unaoelekeza matumizi ya magari haya gharama ziwe chini kuliko wachimbaji binafsi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka kama ifuatavyo. Gharama kubwa za uchimbaji wa visima. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi gharama ni kutokana na ubora wa kazi unaofanywa na wataalamu wetu. Unaweza ukachimbiwa kwa gharama ndogo na mtu binafsi, lakini baada ya muda ukaanza kulalamika unapata maji yaliyo chini ya ubora. Kwa hiyo sisi gharama zetu zinaonekana kubwa ni kwa sababu ya fedha inakuwa kubwa, lakini ubora wa maji, kwa sababu huenda sisi tukaenda chini mita 200, ndio maana tukakuchaji milioni 20. Mtu binafsi ataenda tu mita 70 afu atakwambia milioni 5, wewe ukaona ni rahisi. Kwa hiyo ubora wa maji unakwenda kutofautiana, na hapo ndipo gharama inapokuwa kubwa. Lakini kwa kuzingatia Mheshimiwa Rais anahitaji kuona kwamba magari haya yanaendelea kutumika na watu wengi, tutaendelea kuona kadiri tuwezavyo gharama ziwe rafiki.